Habari ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Leo nawaletea makala maalum kuhusu mnyama aitwaye kangaroo. Na anayeletea makala haya ni Mibabraja. Kangaroo ni mnyama mwenye ufanano wa sura kwa mbali na sungura. Wanyama hawa huwa na miguu mifupi sana mbele kiasi cha kumfanya hata akimbiapo kutumia miguu miwili ya nyuma, huku mkia wake ukimpa msaada mkubwa katika balansi yake. Pamoja kwamba hukimbia kwa kunesa, lakini wakati mwingine mnyama huyu hutumia pia miguu yake ya mbele kutembelea, hasa anapokula na kucheza na watoto wake. Madume wa kangaroo huwa wakubwa kuliko majike. Wanyama hawa hufika uzito wa kilo mpaka 90 na urefu wa futi 6. Pia dume hutofautiana kwa muonekano wa rangi, ambapo dume huwa kama wekundu kidogo mgongoni na majike huwa kijivu. Wanyama hawa hutumia pua zao vyema kunusa na kuwatambua maadui, ambapo maadui wakubwa ambao wanawatesa ni simba na akiwemo ndege aina ya tai, ambaye mara nyingi hujaribu kutaka kuwaiba watoto wake na kwenda kuwafanya kitoweo. Kangaroo jike ana mfuko ambao hutumia kubebea mtoto wake, na mfuko huo una uwezo wa kuingiza mpaka watoto wawili. Na hata hivyo jike humvutia dume kwa ajili ya mahaba. Dume naye hunusa mkojo wake kwanza ili kutambua kama jike huyu yu salama au anataka kumuuzia kesi ya mimba. Hata hivyo, jambo la kustaajabisha ni kwamba mnyama huyu endapo atapata mimba wakati ana mtoto wake, ana mtoto mchanga, bado ana uwezo wa kuzuia ile mimba isikue mpaka atakapomruhusu mtoto yule aondoke karibu naye. Na miongoni mwa sifa zake mnyama huyu ana uwezo wa kukimbia kilomita 22 tu kwa saa moja, na pia ana uwezo wa kuzuia mimba isikue. Na pia wanyama hawa huishi katika makundi yasiyozidi kangaroo 10. Na pia wanyama hawa kusalimiana kwao ni jambo la kawaida. Lakini ujanja wake wote mnyama huyu hawezi kurudi kinyumenyume, na hata umshtuapo ana uwezo wa kuruka futi mpaka 15. Asante ndugu mtazamaji wa Razam Online TV, usisahau kusubscribe na kushare na kulike ili kupata habari mbalimbali katika Tanzania na dunia kwa ujumla.